لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na kutaja majina yake Allah tabaraka wa taala na utukufu wa majina yake na fadhila zake, Allah tabaraka wa taala ameitwa nalo jina hili Alwahidu jalla jalaluhu, faridun fi dhatihi wa sifatuhu, amepwekeka pekee katika dhati yake na sifa zake. Allah tabaraka wa taala ndiye wa pekee katika dhati zake na sifa zake. Allah tabaraka wa taala kupitia jina hili Alwahid ni silaha na ni ngao na ni fadhila kubwa kwa Waislamu kudumu nalo katika maisha yao. Wanasema man qaraa Alwahidul Ahad, atakayesoma jina hili Alwahidul Ahad 1000 marra kulla yawmin khala qalbuhu min hubbil makhluqin wa khawfihi, basi atakayelisoma jina hili wanasema akalisoma mara 1000 kila siku, basi Allah tabaraka wa taala atautenga mbali moyo wake katika kuvipenda viumbe na kuviogopa. Leo hii ndugu zanguni Waislamu, kuna watu imefikia wanawapenda watu kupita hata yule muumba wao aliyowaumba. Leo utamkuta Muislamu ana jina zuri la Kiislamu, lakini anawapenda wachezaji wa mpira, humwambii kitu wala humwelezi kitu katika maisha yake ya Uislamu. Huu ni msiba mkubwa. Leo Waislamu wamekuwa na mapenzi yamepita kipimo kuliko mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake na kuzipenda suna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo imefikia watu wanaviogopa viumbe kuliko kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Leo watu wanayaogopa maradhi, wanashindwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Basi Allah tabaraka wa taala akatuelekeza katika Qur'ani, tutakapoyataja majina haya ni sababu ya kujielekeza sawasawa, ni sababu ya kujipwekesha na kujikurubisha zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ni faridun fi dhatihi wa sifati, yeye ni wa pekee, amejipwekesha katika upekee wa dhati yake na sifa zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo atakayelitamka jina hili mara 1000 kila siku, khala qalbuhu min hubbil makhluqati wa khawfihi, moyo wake utakuwa mbali katika kuvipenda viumbe, lakini pia na kuviogopa. Pia vile vile wakasema man la yulad lahu walad falyaktubu alwahidul ahad waliyada'ahu indahu waladun lahu waladun wulida salihun insha Allah. Basi atakayekuwa hajapata mtoto au yule ambaye kishapata mtoto, basi wanasema jina hili liandikwe au lisomwe katika sehemu, basi wanasema atapata mtoto au atakuwa na mtoto mwema, au yule mtoto wake atakuwa ni mtoto mwema, atakuwa ni mtoto mtiifu, atakuwa mtoto mwenye kusikia, atakuwa mtoto mwenye kutii amri za wazazi wake na kufata maelekezo ya wazazi wake. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, pia hili jina ni moja katika majina ambayo wazazi wengi tunatakiwa kuwa tunawasomea watoto wetu pale tunapotaka kwenda kulala. Ni dua nzuri vile vile wazazi tukawasomea watoto wetu. Watoto wetu wanapoinukia ni vizuri jina hili Alwahidul Ahad tukawa tunatia nia zetu, watoto wetu Mwenyezi Mungu awajalie, awaweke katika mstari wa utiifu wa kutii amri zake Allah tabaraka wa taala. Hii itakuwa ni silaha nzuri Na hii ni ruqya nzuri kwa watoto wetu insha Allah, na Mwenyezi Mungu atawaongoza na Mwenyezi Mungu atawafanya watoto wetu kuwa ni wazuri na wasikivu. Lakini leo vizazi vimeharibika kwa sababu hatujachukua tahadhari hizi za kumwelekea vile vile Allah tabaraka wa taala katika dua na kumwomba Mwenyezi Mungu awaelekeze watoto hawa. Lakini pia vile vile wanasema katika njia nyingine jina hili wanasema atakayelisoma jina hili akalisoma mara kwa mara au akalisoma zaidi ya mara 1000, Mwenyezi Mungu atabadilisha hali yake na atakuwa ni mwenye furaha ya ajabu. Ikiwa mtu amekabiliwa na kesi, ikiwa mtu amekabiliwa na huzuni au ana mawazo yanamshughulisha katika maisha yake, basi alisome jina hili Alwahidul Ahad. Allah tabaraka wa taala atajalia kuondokana au atampa faraja bila ya yeye kutarajia katika maisha yake ya Uislamu wake. Kwa hiyo Alwahidul Ahad ndilo jina ambalo Muislam anafaa kuishi nalo na kudumu nalo katika maisha yake ya Uislamu wake. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, majina haya yana utukufu mkubwa na yana mafanikio makubwa katika maisha ya Muislam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faidika na mawaidha.